Spotlight.
Mara baada ya kutoka Dubai, Ndaro amekutana na Leonardo ambaye wameonekana kuseto na kumaliza zile tofauti zao, kwa sababu hawa ni washikaji ambao watakutana kwenye show ambayo imeandaliwa na Baba Levo kipande cha Mlimani City. So mshikaji wetu Ndaro ameshare hiyo video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuyaweka mambo sawa, si unanielewa, yeye pamoja na mshikaji wake Leonardo ambao watakutana kwenye jukwaa kwa ajili ya kuchekesha na kupambania milioni 10. So tayari Ndaro pamoja na Leonardo wamekutana, wamefanya mazungumzo yao kama washikaji ambao wako kwenye jukwaa moja la Cheka Tu, lakini hii ni show ya pembeni ambayo mmojawapo akishinda basi ataondoka na kitita cha shilingi milioni 10. So hiki ndicho ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo tangu kumekucha, na nimeamua kukusogezea pia hapa kupitia Spotlight ya ST Bongo ili uone kwamba kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama ni ugomvi kimebadilishwa kuwa biashara na washikaji zetu wanategemea kupata pesa kutokana na hiki ambacho wataenda kukifanya Mlimani City. So nimeona sio vibaya pia inaweza kukusogezea hapa hiyo video clip ambayo inasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii, uitazame kupitia zile trending story za Spotlight ya ST Bongo. Ndaro huku, lakini huku Leonardo wamezungumza na baadaye wataenda kupanda kwenye jukwaa ambalo baada ya kuchekesha mmojawapo ataondoka na kitita cha shilingi milioni 10. Ni pesa nyingi hii. So wameamua kugeuza ugomvi wao kutengeneza pesa na imekuwa nzuri sana. Shuhudia video clip yao hii hapa.
Yes, mara baada ya kutoka Dubai nimekuwa na machache nataka niongee na Watanzania siku ya leo. Huyu kwa majina anaitwa Leonardo Datus Butindi na mimi kwa majina naitwa Masatu Amon Ndaro. Mpaka mtu nafikia stage ya kutaja majina yangu ya asili na ukoo, ujue basi ni leo tuko serious, hatutaki mtu achekecheke.
Kabisa kabisa.
Nakumbuka mwaka 2021 mwezi kama wa pili, ndo siku ambayo mimi nilienda Cheka Tu. Yaani ndo mwaka ambao mimi nilienda Cheka Tu mwezi wa pili. Lakini Mungu alivyo ajabu, siku ambayo mimi nilienda kuomba nafasi Cheka Tu, ndo siku hiyo na Leonardo naye alikuwa anakuja pale Cheka Tu. Kwa hiyo tulifika kwa pamoja hiyo siku, nafikiri kitu kwa anakumbuka.
Chemistry.
Lakini mara baada ya kufika hiyo siku mimi nilifanya vizuri, nakumbuka siku hiyo na Leonardo akafanya vizuri. Nakumbuka siku hiyo tulioshana, tulikuwa watu wawili ambao ni kama mimi na yeye, wakatukubali sana, wakasema wajinga wanajua.
Na tulikuwa wajinga kweli.
Yes, ile kitu bana naweza kusema ndo ushikaji ulianzia pale, kwa sababu yani unajua ndege wawili walioruka pamoja, yani waliofanana wakaruka pamoja.
Alafu sisi Wajita, kwa ile bondi ilikuwa kama ilianzia kitambo eh.
Noma, yes. Kwa hiyo show ilivyokuwa nzuri pale, yani no, ilikuwa show ilikuwa nani kama rehearsal.
Rehearsal.
Ilivyokuwa vizuri, tukaondoka pale, sisi tunasalimiana, tubadilishana contact, ni mwanangu leo umetokea wapi? Ndio umekuja leo na mimi leo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Wakama tukubali. Kwa hiyo urafiki ukaanzia pale, kwa sababu tumefanya kitu kizuri afu sisi wawili tu kwa siku hiyo. Baada ya hapo hatukuendelea na rehearsal sana kivi, kwa sababu tulisikia wanatangaza masuala ya comedy search, sisi tukawa tumechimba, tukakausha kwanza tukasikilizia. Baada ya hapo ikaja nani sasa comedy search mikoani huko. Nikakubaliana na mwanangu wa hii swala, sisi tuliingia tukashiriki.
Spotlight.